DW Habari za Afrika.
Washington. Rais wa Marekani Joe Biden atamkaribisha Alhamisi wiki hii Rais wa Kenya William Ruto kwa mazungumzo mapana yanayotarajiwa kujumuisha kufutwa kwa deni la Kenya pamoja na hatua zinazotakiwa kufuata kuzisaidia Haiti, Ukraine, Sudan na maeneo mengine ya mizozo. Kenya imekuwa ikikabiliana na changamoto kubwa ya fedha, na afisa wa cheo cha juu serikalini ameliambia shirika la habari la Reuters Jumatatu kwamba Marekani inazihimiza nchi zilizotoa mikopo mikubwa kama vile China, ambayo ni mkopeshaji mkubwa wa Kenya, ziyafutie baadhi ya madeni mataifa yaliyolemewa na mizigo ya madeni. Marekani pia inazihimiza taasisi za kimataifa za fedha ziipe Kenya na nchi nyingine mikopo yenye riba nafuu. Biden na Ruto pia watazungumzia ushirikiano wa kiusalama huku mahusiano kati ya Marekani na Kenya yakitanuka kutoka kuwa ya kikanda hadi ushirikiano wa kimataifa. Biden na Ruto wanatarajiwa kufanya mkutano wa pamoja na waandishi habari baada ya mazungumzo yao na baadaye kuhudhuria dhifa ya kitaifa. London. Shirika la kutetea haki za binadamu la Asylum Aid limesema hivi leo kwamba limewasilisha shauri kupinga sera ya Uingereza kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda. Kundi hilo limesema katika taarifa yake kwamba limewasilisha shauri hilo katika mahakama ya juu likihoji mwongozo wa ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuhusu usalama wa mwongozo wa Rwanda. Shirika la Asylum Aid lilikuwa limeashiria awali kuhusu nia yake ya kuwasilisha shauri hilo mahakamani. Nouakchott. Rais wa Mauritania Mohamed Ould Ghazouani atapambana na wagombea sita katika uchaguzi wa rais Juni 29 kwa mujibu wa orodha ya mwisho iliyowasilishwa Jumatatu na Baraza la Katiba. Ghazouani mwenye umri wa miaka 67 anapewa nafasi ya kushinda awamu ya pili madarakani kuiongoza nchi hiyo yenye wakazi milioni 4.5 iliyoko katika eneo la kimkakati kati ya Afrika Kaskazini na eneo la Kusini na eneo la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Baraza la Katiba halikukubali ombi la rais aliyetangulia Mohamed Ould Abdel Aziz kutaka kugombea kwa kutokuwa na idadi ya kutosha ya wafadhili. Aziz angali gerezani kwa ubadhirifu wa fedha, kosa ambalo amekuwa akilikanusha. Lagos. Watu waliojihami kwa bunduki waliokuwa kwenye pikipiki wamewaua watu kiasi 40 katika uvamizi katika jamii ya wachimba madini eneo la kaskazini la katikati mwa Nigeria, wakiwafyatulia risasi wakazi na kuchoma moto makazi. Shambulizi hilo lililofanywa jana jioni katika wilaya ya Wase, jimbo la Plateau, ni machafuko ya hivi karibuni kabisa katika eneo ambalo kwa muda mrefu limekuwa kitovu cha migogoro kuhusu rasilimali na milipuko ya mapigano ya kikabila. Kamishna anayehusika na masuala ya habari katika jimbo la Plateau, Musa Ibrahim Ashoms, ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba watu waliokuwa na silaha waliivamia jamii ya Zurak wakifyatua risasi na kuchoma nyumba. Dakar. Mahakama ya Mali imemtia hatiani msomi maarufu wa nchi hiyo Essien Fakaba Sissoko kifungo cha miaka 2 jela, mwaka mmoja akitumikia kifungo kilichositishwa kwa kuukosoa utawala wa kijeshi. Akizungumzia kesi ya mteja wake, wakili wa msomi huyo Ibrahim Marhuf Sako amesema hawashangazwi, pamoja na kusema walikuwa na imani na mfumo wa haki wa Senegal. Sako amesema katika video iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii kwamba atakata rufaa. Sissoko, mtaalamu wa uchumi na profesa wa chuo kikuu cha Bamako, ni muhanga wa hivi karibuni kabisa wa ukandamizaji dhidi ya ukosoaji unaoelekezwa kwa majenerali wa jeshi waliotoa madaraka mnamo mwaka 2020. Alishtakiwa kwa kuchafua sifa ya dola, kuchafua majina na kusambaza taarifa za uongo zinazovuruga amani ya umma katika kitabu chake kilichochapishwa mwaka 2023 kwa jina Propaganda, Fadhaa na Unyanyasaji, mawasiliano ya serikali wakati wa kipindi cha mpito nchini Mali. Mwisho wa habari za Afrika.